Habari zenu, leo nakwenda kuongelea kazi ambazo utalipiwa full visa, yaani visa ambayo utalipiwa kila kitu na kazi zake. Jamani, kabla ya yote subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa wa kwanza kuiona. Subscribe jamani, kisha bonyeza alama ya kengele. Nisikilize kwa makini, sikiliza mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa vitu vizuri. Zijue kazi za kulipiwa visa. Yaani hii ni visa sponsorship. Yaani hii visa mwajiri anakulipia kila kitu, tiketi na kila kitu unalipiwa. Ndio maana visa sponsorship, yaani anakusponsor kila kitu unalipiwa. Na hii sio kila kampuni inafanya hivyo. Kuna baadhi ya kampuni unajigharamia, lakini kuna baadhi ya kampuni utalipiwa. Sasa leo nitakwenda kuelezea nchi ya Uingereza ambayo hizi visa zinapatikana. Kuna website moja inaitwa Indeed UK. Yaani hii website inakwenda kuelezea hata jinsi ya kuapply, video itakayofuata. Kwa hiyo ukisubscribe hapo utaona kinachoendelea. Leo nitaelezea tu hii visa sponsorship. Kuna kazi nyingi ambazo ukiomba mwajiri anakugharamia kila kitu kama nilivyoelezea hapo awali. Ukishafika huko ukianza kazi unaanza kuomba work permit. Na hiyo work permit, kuna work permit mwajiri anatakiwa na yeye akubali. Kuna barua pale, kuna fomu zinajazwa, kisha anatumiwa mwajiri. Mwajiri akikubali kwamba huyu mtu nitamsafirisha kwa gharama zangu zote. Kwa hiyo ukifika huko ukishaanza kazi utaanza kuomba kibali cha kazi. Sio kwamba ukifika unafanya tu kazi bila kibali. Kila nchi ina sheria yake jamani. Kwa hiyo ukifika utaanza kuomba work permit. Pia kabla ya kuapply hizi kazi jamani, kama kuna video nilishaelezea hapo nyuma, unatakiwa uwe na ujuzi wa aina yoyote yule. So unaomba kazi ya upishi wakati kupika hujui. Unaomba kazi ya kulea wazee wakati huwezi kulea. Kwa hiyo kila kazi inakuwa na ujuzi wake. Omba kazi kutokana na ujuzi wako. Kama we ni mfumaji, ni mshonaji, omba kazi ya hivyo. Kama we ni dereva, omba kazi ya udereva. Kama we ni seremala, omba kazi ya useremala. Kama we ni nesi, omba kazi ya unesi. Kama wewe ni, yani sijui nisemeje, omba kazi kutokana na kazi yako uliyosomea au ujuzi ulionao. Sio uliosomea, hata ujuzi pia unatakiwa uwe nao ukaomba kazi kupitia hiyo. Kwa hiyo ukiingia kwenye hiyo website inaitwa Indeed UK, kuna kazi za aina nyingi sana. Kila nchi na nani yake. Kwa hiyo kuna kazi nitaenda kuelezea jinsi ya kuapply hapo video itakayofuata. Ikitoka hii kesho naweza nikaelezea. Kwa hiyo kuwa makini kufuatilia. Pia jitahidi kitu kingine na uaminifu jamani. So unafika nchi za watu huko unaanza kudokoa dokoa vitu vya watu, utarudishwa. Kwa hiyo unatakiwa ukifika huko uwe mwaminifu, na pia wazungu wanapenda sana mtu mwaminifu. Kitu kingine ambacho nitaka nielezee, huyu mwajiri akikugharamia kila kitu pale, kuna baadhi ya vitu mtakubaliana, atakuwa anakukata asilimia kubwa, wengi wao huwa wanakata mshahara kidogo kidogo. Ukifika sana kugharamia kila kitu kwa gharama zake, anaweza kagharamia hata milioni 10, lakini kulingana na ule mshahara kule, ukifika kule utakaolipwa, kuna kazi full time, part time, wewe mwenyewe utachagua, ni nguvu zako tu. Kama unaweza kufanya kazi kuanzia asubuhi mpaka mchana ukapumzika, ni wewe. Tofauti na nchi yetu, ukiingia asubuhi unaweza kurudi saa 10, lakini kule unalipwa kwa masaa. Kwa hiyo mwajiri atakukata kiasi kidogo kidogo mpaka deni lake litakavyoisha. Kama ukiajiriwa miaka 3, mwaka, wanajua mwenyewe atakukata kiasi gani. Aweze akakukata kwa kukuumiza akamaliza hela zote, hapana. Kuna form pale utajaza, ukifika atakukata kiasi fulani. Kama ukilipwa labda dola 4,000, yeye labda atakukata labda dola 50 kila siku kufidia deni lake pale. Kwa jamani, ndo kama hivyo nilikuwa naelezea maana work permit. Ukifika huko unaweza ukaendelea na kazi zingine. Kama utachoka na kazi hii, una ruksa kubadilisha kazi aina nyingine. Kama ulifika unafanya kazi ya upishi, ukiona umechoka, unaweza kubadilisha kazi. Kama una ujuzi aina tatu, unaweza kubadilisha aina yoyote ile. Ni Ni nguvu zako tu mwenyewe. Kwa hiyo hicho ndio kitu nilichokuwa naelezea jamani, usisahau kusubscribe. Hii website narudia mara ya pili, inaitwa Indeed UK. Hii website ni nzuri sana, kazi zipo nyingi sana kama nilivyoelezea za Canada, na yenyewe hivyo hivyo inaitwa Indeed. Takwenda kuelezea jinsi ya kuapply pale. Kwa hiyo subscribe, bonyeza alama ya kengele, share kwa wengine, like, comment. Asanteni.